Ambapo Rais William Ruto anaendelea kutafuta ubabe katika maeneo mengine nchini. Hii leo alikita kambi katika kaunti ya Baringo ambayo ni moja ya ngome yake. Ruto hata hivyo amemsifia naibu wake Kithure Kindiki kwa kuboresha usalama wa Baringo na maeneo yaliyo karibu, akieleza kuwa suluhisho la taifa ni kufanya kazi kwa pamoja. Tazama.
Mkoa wa Bonde la Ufa ambao ni ngome kuu ya Rais William Ruto umekuwa ukishuhudia vita vya ardhi na mifugo. Alipozuru kaunti ya Baringo, rais akiandamana na naibu wake alimiminia sifa mdogo wake Kithure Kindiki kwa kurejesha usalama eneo hilo aliposhikilia nafasi ya waziri wa usalama wa ndani.
Leo mimi nafurahi ya kwamba tunakuja Baringo tofauti. Leo tumesikia hapa kwamba amani imekita mizizi. Wananchi sasa wanalala salama. Ile kazi imebaki ni kurudisha masomo ya watoto wetu, kurudisha uchumi, kuendesha kilimo na kupeleka mambo ya maendeleo mbele.
William Ruto alieleza mpango wa serikali wa kutengeneza mavazi kupitia ngozi za mifugo, akieleza kuwa nafasi za kazi zitaweza kubuniwa katika kampuni hizo. Ruto ameeleza mpango wa serikali wa kutafuta masoko ya vyakula na mifugo, akiwataka Wakenya kupuuza kauli za viongozi wanaopinga chanjo ya mifugo.
And we are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by KEVEVAPI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products.
Ruto ameendelea kuwataka viongozi kumpa muda kutekeleza ajenda zake, wakisubiria wakati wao. Akisifia mpango wake wa afya wa SHA, rais amewataka Wakenya kukumbatia mpango huo, akieleza kuwa hakuna njia nyingine ya kupata matibabu nchini.
Na unajua wale watu wanaendesha hizi porojo ni watu ambao wanataka umaskini iendelee katika taifa letu la Kenya. Sasa wewe, chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals? Mimi nauliza hawa watu. Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni.
Ruto sasa inaendelea kujitafutia ubabe huku Gachagua akizidi kumpa shinikizo na kumwanika katika vyombo vya habari, jambo ambalo limeonekana kutomtatiza Rais Ruto kwani anaendelea kujiandaa kufikia uchaguzi ujao. Edward Nyamo, Runinga ya KU.